Naitwa Nabii Rabiel Akyoo wa Huduma ya Ukombozi inayopatikana Maji ya Chai, Arusha, Tanzania. Napenda kuleta message hii kwa ajili ya ibada maalum tulio nayo kuanzia siku ya kesho Jumanne, wiki mbili, ibada maalum ya kukutana na Mungu wa nabii, lakini zaidi ya yote kwenda kuyafungua malango ya baraka ya wanafamilia au ya Watanzania wote kwa ujumla. Lakini pia lengo la pili ni kwa ajili ya uchaguzi ambao tunao kuanzia serikali za mitaa, lakini zaidi ya yote ndugu zetu kule Kenya. Kikubwa ninachokizungumza ni kwamba kukutana na Mungu wa nabii au kukutana na Mungu wa nabii kwa ajili ya kitu fulani. Naposema malango ya baraka, ninalenga vitu vingi katika dunia au nalenga vitu vingi katika maisha ya mwanadamu. Kwa unaposema baraka, baraka ni mjumuisho wa vitu vyote vizuri ambavyo wanadamu wanavihitaji, ikiwemo amani katika taifa, lakini pia ikiwemo uchaguzi wa amani, lakini pia ikiwemo baraka, ikiwemo pia eneo la kiuchumi, eneo la kiafya, maana huwezi kutaja habari ya uchumi bila kutaja afya. Kwa hiyo unaposema habari ya kwenda kuyafungua malango ya familia, ninawakilisha vitu vingi katika nchi na nje ya nchi. Kwa watu wote ambapo wananitazama wakati huu kupitia vyombo vya habari kwamba siku ya kesho Jumanne, lakini pia siku ya Alhamisi na siku ile ya Jumamosi tutakuwa na ibada kubwa kabisa kwa ajili ya ufunguzi wa malango ya familia, ufunguzi wa malango ya baraka za familia, lakini pia na kuelekea uchaguzi mkuu ambao tunao na uchaguzi wa serikali za mitaa. Ibada hiyo itafanyika pale katika ukumbi wa huduma ya ukombozi unaopatikana Maji ya Chai, kituo anachokiita Sabato. Lakini pia niseme neno moja tu kwa taifa la Kenya. Nilizungumza pia kwa vipindi vilivyopita nikasema kwamba maandamano yaliyotokea Kenya ni maandamano ni sawa kwa vile wao walivyofikiri, yani vile wao walivyofikiri, lakini njia ambayo walitumia ya maandamano haikuwa nzuri. Njia ambayo walitumia maandamano haikuwa ya hekima sana, kwa sababu njia ile ilikuwa ni ya kuharibu badala ya kutengeneza, ilikuwa ni ya kuharibu. Kwa hiyo kikubwa ambacho nilikuwa napenda kuambia ndugu zangu wa Kenya wanaponitazama popote kwamba rais aliyeko madarakani walimchagua wenyewe, na kwa kuwa walimchagua wenyewe rais aliyeko madarakani, wangetakiwa kumuita, kukaa naye karibu na kuzungumza naye kwa hekima. Kama hajafuata kila ambacho walitaka au kila ambacho walikusudia wao, basi waweze kumshauri, waweze kufuata kile ambacho ilikuwa ndio ahadi yao. Lakini kwa maandamano na vitu ambavyo vilifanyika vikaharibu na kuhatarisha amani, ni kitu kibaya, kwa sababu tunaona hata ndege zilichomwa, tunaona baadhi ya watu walipata shida, lakini pia tunaona pia wengine walitokea majeruhi na wengine pia walikufa, lakini ile haikuwa suluhu, haikuwa suluhu ya tatizo walilokuwa nalo, badala yake ilikuwa ni kuangamiza. Lakini pia nitoe wito pia kwa taifa letu la Tanzania ambako tayari chaguzi zinaenda kuanza kwa ajili ya kuanzia serikali za mitaa na kuelekea uchaguzi mkuu. Kikubwa nachojua ni kwamba kiongozi aliye sahihi anatoka kwa Mungu. Kiongozi aliye sahihi anatoka kwa Mungu. Kikubwa ni kudili katika maombi, kama nilivyosema kwamba ndani ya ibada hii ya kwenda kufungua malango ya Watanzania ya baraka, tutakuwa na maombi maalum pia kuombea uchaguzi kwa kila mmoja afanye uchaguzi kwa amani. Zaidi ya yote, uchaguzi wote ufuate haki. Kikubwa huo ndio wito wangu, lakini tutaibeba Tanzania kwenye maombi. Kikubwa amani. Amani inapotawala kila kitu kinafanyika. Mahali ambako kuna amani ndiko maendeleo yalipo. Mahali ambako hakuna amani maendeleo hayapo, lakini mahali ambako kuna amani maendeleo yametanda. Kwa kikubwa tunapoingia katika maombi haya ya kufungua malango, kikubwa zaidi tutaombea pia uchaguzi, lakini zaidi ya yote tutaliinua pia taifa la Kenya mbele ya Mungu, ili Mungu atoe suluhu ya maisha ya Wakenya wote na dunia yote kwa ujumla.